We got Harmonize in the studio pamoja na Anjella.
Hala.
Sawa eh? Yeah.
Noma sana.
Na umekuwa muda mrefu sana, kuna vitu vingi sana ambavyo vime happen, but leo kupitia Friday Night Live sisi tunazungumza muziki tu, mshikaji wangu. Sawa.
Naam.
Eh, it's all about music.
Aya, alafu sisi unaelewa utaratibu wetu
Eh, bwana. Moja ya album ambazo zilipokelewa vizuri sana, zilizinduliwa vizuri sana na watu wakasema kwamba yeah, that's the album.
sana.
Ilikuwa ni album ya Harmonize bana.
Albamu bora 2020 bila kumung'unya.
Ilitoka mwaka jana. Sawa, 2020. Si umeelewa eh? Yes, collab zake lakini pia sound ambayo ilitumika ilikuwa ni kifundi sana.
Aha.
Yes. Ulituahidi 2021 pia kuna album nyingine. Ulionekana kina Sarkodie, kina nani Maghana huko. Yes, tuwategemee kwenye hiyo album mpya. Mic yako hapo Harmonize.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu, the industry ya Tanzania music industry Tanzania imekuwa ni kubwa sana, imekuwa sana na so far tunafanya vizuri.
Safi.
Unaona kabisa kuna baadhi ya nchi zinatamani kuwa kama sisi. Tumekuwa tukipush, shout out to wasanii wote ambao wameanza kupush back in the days, kuchukua mziki ulipo kupeleka sehemu nyingine, lakini I don't wanna lie to you, imefika wakati sasa hivi I don't feel to have any collaboration with any West African artist ili kufanya ngoma yangu iwe kubwa, kwa sababu mfano mzuri tu ngoma kama All Night.
Okay.
All Night ni special sound, ni worldwide sound, ni crossover song. Ningeweza kufanya na msanii yoyote ule West Africa au maybe Jamaica au America, lakini at the end of the day ngoma ikihit inaonekana kama imehit kwa sababu yake. So that's not, yes, that doesn't sound good.
Kama umebebwa hivi inaonekana.
Mimi nadhani ni wakati sasa hivi Tanzania music industry kuachieve kile kitu ambacho kwa tunakiota muda mwingi. It's time to take our music over there. Kama itatokea kufanya, of course itatokea tu, lakini sio kitu ambacho natakiwa tuwe nacho excitement, tuweke excitement kubwa, lakini pia tuwaze au tuwish kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu zamani ilikuwa ngoma, ukifanya ngoma na msanii wa West Africa, that's how you unaona way ya kuachieve your dream au kuona mziki wako unafika wapi. But for now I just feel like we can do our own. That's why umeona ngoma kama All Night, nimepiga chini karibu wasanii kibao, nikasema no, no man, I wanna have Anjella in the song because she's Tanzanian musician, lakini pia na kipaji kikubwa sana. So I was like, yo, I wanna have her in the song, man, kwa sababu najua it's a worldwide song, it's a crossover song, so kila mtu atapenda mziki. Then after that, when they understand and feel my music, when they become my fan, wakishakuwa mashabiki wa Tanzania music, then we're gonna do collaborations. I'm gonna put them on my album because they've been doing that back in the days before me. Wamekuwa wamepush, wameachieve baadhi ya vitu ambavyo mimi sija achieve bado, au Tanzania music, East Africa music bado tuja achieve. So we do appreciate that, but I don't think ni right time ya kufanya kila ngoma, yani sisi wasanii wa East Africa tuwe more excited kwamba lazima tuwe na West Africa tuweze kupenetrate market. Ndio kuangalia tu kwamba mziki wetu, content yetu inakuwaje, ku create to sound different sound, sound ambayo mtu atakisikia unaona kabisa kwamba yo, this nigga they're doing music. Mfano kama wenzetu wa South Africa. South Africa wana create sound zao, wanazitoa, unaona kabisa wasanii wa nje au mataifa ya nje anashtuka, anajua kabisa yo, kuna mtu anaitwa Master KG, kuna mziki unaitwa Mapiano, that we need to go. I want to see Singeli to the world. I want to see, nataka nione Nigerian wana appreciate Singeli, nataka nione Nigerian wana appreciate Tanzanian sound. So we cannot do that without to connect with them. So what we have to do is kuwa creative, lakini pia kuongeza kutia maneno mawili matatu ya kizungu ambayo atafanya wao waelewe pia kwamba oh, this nigga is talking about this, this nigga is talking about this.
Safi.
That's the way. So ni kujibu swali lako kwamba tutegemee kwenye next album kuona akina Sarkodie. I'm sorry to say that, but album yangu itakuwa na collaboration yoyote ya msanii wa nje. It's just me, my own, with Tanzanian artists, East African artists. Yeah.
Bwana, sio mchezo.
Safi sana.
Bwana, Anjella anakisemea. Anjella unakisemea.
Yeah, I can give.
Bwana, hivi Anjella, bwana, hivi siku hizi kule unapata usingizi, ujue ya mambo yale makubwa hayo, ujue wewe. Yaani ujue umepita denge. Kuna madada zangu ujue nilikuwa nao Tanzania House of Talent pale, wamesugua sana benchi, hawajawahi kutoka hadi leo. Lakini wewe Instagram imekupeleka mjini nini, Konde kaona maclip ni mwana bwana bwana, huyu mtu ana kitu. Umeona bwana?
Yeah.
Anjella, hivi imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani hili jambo hili? Ujue sio kawaida hii.
Kwanza hili jambo kiukweli usingizi lazima nikose. Muda wote mtu unakuwa mtandaoni, maana kila muda kuna kitu kina happen Insta.
Au lazima.
Kwa hiyo siwezi nikalala kwanza mapema, usingizi unaanzaje kuja mapema? Kitu kingine ni bahati na kumshukuru Mungu kwa aliponifikisha. Sawa, kuna wengine wanasota, sawa hata mimi nimesota, lakini Mungu anakupitisha sehemu fulani ili ufike sehemu fulani ambako unatakiwa ufike.
Wakati wa Mwenyezi Mungu. Naam. Bana, Mimi ngoja nimpe Angela kidogo apate hata kimiminika.
Safi sana.
Zawadi. Mpe zawadi.
Apate kimiminika.
Kweli.
Mpe konde hiyo bana.
Mpe.
Hii konde hii,
Hiyo mpe konde kwanza. Hiyo
I
sawa?
mpe konde.
got my own.
Ah,
Ya, Angela sio mbaya.
I don't know.
I got my own Sayona twist.
Okay. Fresh. Harmonize umezungumza kuhusiana na kuwapa wasanii wengi wa East Africa nafasi au kutoa nafasi kwa East Africa pekee kwenye hiyo album ambayo itakuwa inakuja sasa hivi. Kiswahili kitatumika kwa kiasi gani? Kwa sababu tunaona All Night umetumia sana Kiingereza, which is kuna baadhi ya watu wanauliza kwamba kama tunataka kupeleka muziki wetu huko na wafahamu kuhusiana na kacha yetu hasa ya Kiswahili, kwa nini asingetumia Kiswahili sana?
Ndio.
Naweza kujibu hilo la lugha. Kuimba Kiingereza au kuimba Kichina au Kihindi haibadilishi kuwa wewe sio, haibadilishi wewe kuwa kwamba wewe sio Mtanzania. Utabaki kuwa Mtanzania. Lakini pia mimi naona kwamba kwa muda mwingi sana niwashukuru kaka zangu, dada zangu ambao wametoka na muziki wa Tanzania mbali mno. Tumepromote sana lugha yetu. Mimi nina miaka 7 kwenye muziki sasa hivi na takriban kila ngoma ninotoa naimba Kiswahili asilimia kubwa sana, which is I'm very super proud. Sasa hivi Kiswahili ni lugha kubwa sana Afrika. Yaani kwenye lugha tatu kubwa Afrika, Kiswahili kinaweza kuwa namba 1 au namba 2 au namba 3. Huwezi kutoa hapo. So I'm very proud of that. Lakini pia no matter how nitaimba Kiingereza, lazima nihakikishe kwamba kuna maneno ya Kiswahili yapo katika hiyo ngoma. The reason why All Night nimeimba Kiingereza, nadhani kuwa ni wakati wa kupromote Tanzania music. Sio tu kupromote Kiswahili pekee. Tanzania music una promote vipi? Unavyoimba nyimbo ikawa, unavyoimba wimbo ukawa na maneno ya Kiingereza ndani yake. Kuna Mchina ajui Kiswahili, kuna Mfilipino ajui Kiswahili, kuna Muhindi ajui Kiswahili, kuna Marekani ajui Kiswahili. So atapata maneno mawili matatu ataelewa, labda atapenda lyrics. Unaona bana? Kwa mfano labda kuna sehemu nasema she like my swag, of course I'm young and I know how to play with my tongue. It's date lyrics. Kwa mtu kama Muhindi au Mchina akisikia anaona kama wow, this is beautiful.
Hatari kabisa.
Alafu anaanza ku who this? Anagundua ni Harmonize. Where's coming from? Tanzania.
Eh?
Kwa pale umeitangaza Tanzania yako pia kupitia muziki wako.
Kwa mzee wetu JPM.
So lakini pia kwenye kudistribute pia unaandika Bongo Flava Music, Afrobeat, but it's a Bongo Flava Music.
Safi sana.
It means that Bongo ni Tanzania. So I think it's right time right now to promote Tanzania music in that way. Lakini ubaya ni kwamba tukiimba tu Kiswahili pekee inafika wakati mnafika kikomo. Kikomo ni nini? Mnakuwa mna share fan base, mnakuwa mko the same level. So mnapokuwa the same level ndio maana umeona vita vinaibuka vingi sana. Kwa mfano, naweza nikawa leo naimba Kiswahili, nina fan base kubwa sana Kenya, nina fan base kubwa sana Uganda, nina fan base kubwa sana let's say South Sudan.
Ah.
Nikienda najaza kiwanja, wanajaa.
Tuliona hiyo.
Yes, atakuja mtu kama Ibra, naye ataimba Kiswahili, ataimba ngoma zangu vile vile. But ataimba muziki the same, ataimba Kiswahili. Of course kama nimempa platform, it means kwamba ni rahisi yeye kureach huko. Akisha reach huko akiwa anaenda South Sudan anajaza kiwanja, mimi nikienda nikijaza kiwanja, na maana yeye akienda kama tutapishana basi tutapishana kidogo tu, labda tutapishana watu 500 au 1000. Kunaona kabisa kwamba hey, duka shafika level zangu eh. Ushaelewa? So utaanza kutafuta sometimes hata akifanya kitu ili ku follow his dream au akifanya kitu kwa kujiongeza, utaanza kuhisi kama anashindana na wewe.
Ah, povu ndo mtu anakuja kukutoka hapo.
Ndio matatizo yanaanzia hapo.
Ah.
Ushaelewa?
Safi sana.
Lakini at the end of the day the main point ni kwamba music, Tanzania music industry ni kama unajua mitashuta mashindano yale. Mnakimbia, afu mnafika sehemu mnakuta kuna daraja. Ile daraja ili uvuke lazima upite kwenye kamba. Kwenye hiyo kamba ni kuimba, kuongeza fan base nyingine ya nje. Unapoimba Kiingereza unaongeza fan base nyingine ya watu ambao hawajui kuhusu Bongo Flava, they're gonna start love your music. Lakini pia uzuri ni kwamba ukiangalia watoto wenye miaka kuanzia 7 mpaka 15, kuanzia 5 mpaka 17, wote asilimia nyingi wote wanaongea Kiingereza. Kwa ina maana mwakani ni mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Ndio maana usishangae kuona akina Rema wanakuja hapa wanafanya show sana, akina Sujo Boy wanakuja, akina Omah Lay wanakuja kufanya muziki kwa sababu gani?
Na juzi tu akopa Omah Lay hapa.
Yes, most of them, most of our fans, watoto wa chuo wote, watoto wa secondary wote, they love Nigerian music or they love American music because ndo lugha ambayo wanaongea shuleni.
Safi.
Understand? So mimi nadhani kuimba Kiingereza sio kitu kibaya kwa sababu hata nchi yetu pia imeendelea. Of course Kiswahili ni lugha yetu mama ambayo tunaitegemea na hatuwezi kuiacha. Tunaendelea kuimba ngoma za Kiswahili. Kwenye album yangu kuna ngoma za Kiswahili nyingi sana, lakini nyingi zaidi zitakuwa ni za Kiingereza kwa sababu I'm trying to connect to the world. All I have to do is to connect my music, to connect East African music, Tanzanian music to the world. Tuone kabisa kwamba okay, Brazil anaweza kuwa fan wa Bongo Flava. Trust me.
Yeah.
Sasa hivi mtu labda Mchina au mtu wa Uingereza au Marekani akikusikia wewe unaimba, anakusikia unaimbaje unajua? Kwa mfano labda ukiwa unaimba nyimbo kama Wapo ile.
Hivi kwa nini nijitutumue? Unajua nakusikiaje? Muligenda mukashimbangala. Zinga.
Okay.
That means what? That means what? Anaweza kawa ni fan of Bongo Flava, yeah, he doesn't understand what you're talking about.
Anaweza kapenda melody tu labda.
Yes, anaweza melody pia inakuwa ni ngumu baba. Unaweza kupenda melody gani? Ushasikia melody za waganga wangapi vilingeni?
Lakini tulikuwa tunapendaga melody za watu ngoma za Kihindi, Harmonize.
Yeah, of course. La, I'm gonna tell you this. Naamini 100% music is universal language. Unaweza usiimbe chochote kile. Yani mtu asielewe lugha yako lakini akapenda your music. That's very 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 possible. Yani hicho ni kitu ambacho kinawezekana. But inatokea kwa nadra. Kwa mfano, mi tangu nianze kuwa mkubwa au tangu nianze kuwa kwenye music industry, nyimbo ya Puerto Rico, nyimbo ya Kilatino ambayo naamini kwamba imehit ni Despacito peke yake.
Despacito.
Na hakikueleweka kilichoimbwa tu.
Despacito. Na mimi naelewa hilo neno Despacito tu. Baada ya hapo sielewi mengine yote. It means what? Inamaanisha kwamba American music industry itabaki kuwa kubwa, UK music industry itabaki kuwa kubwa kwa sababu nyimbo zao licha tu kupenda melody zao, lakini pia we understand what they are talking, you understand? So me, I wish, of course Kiswahili ni lugha yetu ambayo imetukuza, imetulea, na mimi nimeimba nyimbo nyingi za Kiswahili, lakini pia nitaendelea kuimba ngoma za Kiswahili. Don't get me wrong, nitaendelea kuimba ngoma za Kiswahili nyingi sana kwa sababu I'm very proud kuongea Kiswahili, I'm very proud kuimba nyimbo za Kiswahili kwa sababu natangaza utamaduni wa nchi yangu, lakini pia I'm making myself proud kwamba mimi ni Mtanzania, nimetokea Tanzania na nitaimba Kiswahili.
Safi sana, safi sana. Yeah.
Lakini I feel like at the point we have to promote our music too and our country too. Ngoma yangu ya All Night, so many people that don't know wananiuliza, wengine umeshoot Mexico, wengine umeshoot Brazil, lakini nimeshoot hapo tu kwa mzee Hussein
Wapi? Kumbe ni Zanzibari tu hapo.
Kwa mzee wetu Mwinyi bwana, bwana
Mwinyi hapo Zanzibar tu hapo. So
Yeah.
hatari ni kabisa.
you can see it.
Hii ni Friday Night Live ya East Africa TV.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
We got Harmonize in the studio now. Sasa hivi First Lady ni Angela bana kutoka pale Konde Gang na nini.
Hatari kabisa. Kwani yeye amesajiliwa Konde Gang au?
Ngoja basi ndo naenda huko.
Ah, maana kusema first lady tena mimi unanipa mgaziko.
Unajua kuna kule kuzidiana kete. Sawa bana, kuna leo na kesho bana Angela anaweza akasepa zake. Unaelewa sasa?
Ndio.
Why hatuoni amemwaga wino?
Well, ni swali zuri sana. I wanna say something about Angela. Of course, mi ilifika wakati nilikuwa natamani msanii wa kike kumshirikisha kwenye wimbo. Of course namshukuru sana Mungu, nimekuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii wa nje na wa ndani, wa kike na wa kiume. Hapa ndani almost wasanii karibu wote wa kike ni marafiki zangu wote, akina sio akina Nandy, sio akina nani, sio akina Maua Sama, akina Mimi Mars, wote ni marafiki zangu.
Wote wote wote.
So ni watu ambao one call away, yo my nigga, what's up, uko wapi my guy, wewe uko wapi, tukutane basi tufanye hivi hivi, dakika moja tu.
Okay.
It's very possible. Lakini pia hata wasanii wa nje pia, na nilivyo rekodi ngoma mara ya kwanza, some of people on my management team walikuwa wanasema, kwa nini tusimpe Tiwa Savage akafanya, kwa nini tusimpe Yemi Alade? But my vision right now is total different kwa sababu I don't want to make a song na ngoma iwe kali, mtu aone kabisa imehit, afu anaona kabisa imehit kwa sababu Yemi Alade, Yemi Alade, Yemi Alade, she's there, you understand?
Professional there.
So nikaona natakiwa nipate East African Queen kumshirikisha kwenye ngoma. So nikawa nawaza nifanye na nani? So of course nikafika wakati nikawa nini sijui nifanyeje. Ikabidi niseme okay, acha ni post on Instagram, mtu ambaye atakuwa na votes nyingi basi nitafanya naye, kwa sababu sikutaka lawama, kwa sababu all of them is my friends, they are my friends, tunazungumza na vitu kama hivyo.
Okay.
Oh, so katika watu kutajataja sana pale, watu wengi walitaja Maua Sama, Mimi Mars, Nandy, sijui vitu. Kuna jamaa mmoja akanitag Instagram ya Angela, akanitag page yake, akaniambia mimi nadhani ufanye na huyu. So ikabidi niende kwenye page yake. Nilipofika kwenye page yake nikawa naangalia the way anavyoimba, nikaangalia zile covers za wasanii tofauti tofauti wa kike ambao amezifanya, lakini pia nikaangalia comment, watu wanakomentije, lakini pia nikapata kumuona Angela, nikagundua kwamba ana tatizo la miguu kidogo, umeona. Lakini pia nikaipata ile confidence yake, nikasema da, huyu ana matatizo lakini ana kipaji kikubwa sana, kwa sababu Mungu anavyokupa, anakuambia ukipewa ulemavu unapewa na magongo.
Naam. Anakupa na mbio.
So nikaona kabisa kwamba huu licha ya mapungufu ambayo Mwenyezi Mungu amempa kwa makusudi, lakini pia amemtunuku kipaji kikubwa sana kwa makusudi. So he needs me, lakini pia anatakiwa mtu ambaye yuko very passionate na anamwamini Mungu ili kutimiza ndoto zake. So ikabidi nimcheck, nilivyomcheck nini, of course hakuamini kama, kwa sababu watu wengi hawaamini kama Instagram yangu na handle mwenyewe au Instagram za wasanii wengi wana handle wenyewe.
Lazima.
Lakini niwaambie tu mashabiki wote ambao wanaangalia FNL sasa hivi, ni ngumu sana kumpa mtu handle Instagram yako, kwa sababu Instagram sasa hivi ndo kila kitu.
Ndo hela yani iliko yani mchele.
Yes, so baada ya hapo Nikamcheck, akaja ofisini, alipofika ofisini nikampa nafasi ya kurekodi kwenye ngoma, akafanya kitu kikubwa sana. And I do appreciate, thank you so much Anjella for coming through. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, so akarekodi ngoma kama tatu nne hivi. Of course mpaka sasa hivi uongozi mzima wa Konde Music Worldwide wanatambua uwezo wa Anjella, ukubwa wake, like ukubwa wake kwenye kipaji cha kuimba, lakini pia confidence yake na kitu gani ambacho kipo ndani ya Anjella spirit and everything.
Okay.
So kinachoendelea ni kwamba mi niliahidi, baada ya wewe kurekodi tu nikamwahidi kwamba for what you did on my song, cha kwanza nitakupa zawadi, nitakupeleka India ukatibiwe kwa sababu tatizo la mguu.
Matibabu, okay. Sawa.
Then after
Sawa sawa.
Okay.
that mi nazungumza na familia yako, najaribu kuconvince management kwa sababu you deserve to be our first lady.
Okay.
Ah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo bado hajasign bado.
Yeah. Kabisa. Bwana smash kabisa.
Yeah, official bado, lakini ni kila mtu ndani anasema this is our favorite. Yani karibu timu nzima kuanzia kina Chopa, kina Jembe na kila mtu,
Okay.
Wamempitisha.
everybody wote wamesema bwana yo,
Okay.
Kila kitu sawa.
she can be our first lady. So tunasubiri, naamini kile kitu ni process, lakini pia naamini kwenye huu wimbo huu utakuwa umemsogeza na moja ama nyingine. Lakini kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na jicho la zaidi, anaweza akasema kwamba anaweza kuchukua mziki wa Anjella kupeleka sehemu nyingine, of course that's not a problem, kwa sababu mimi lengo langu ni kuona mtoto wa kike anafanikiwa na anarudisha faraja yake ambayo ilipotea kwa muda, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamkatisha tamaa, wanaambia kwamba una matatizo ya miguu. Watu wengi ambao wanaimba mziki ni maarufu, watu wengi ambao wanaimba mziki ni wana mionekano mizuri, so wakawa wanamwambia muonekano wako sio mzuri. Of course mi nika very sana inspired kwa sababu mi nimepitia hayo mambo. Mi nishaenda kwenye Bongo Sasa Tanzania 2010 nikaambia kwamba yo man, kabla hujaanza tu ushasema hujui kuimba.
Kweli kabisa.
So that's so I understand. So I'm a somebody that I came there.
Eh, bwana mzee wangu ujue mimi leo mimi nipo na Anjella tu ujue. Eh, bwana Anjella ujue sasa hivi umeona unavaa cheni kali nini ujue hizi ice za kutosha. Bwana hivi kweli shemeji uko naye ushamtosa bwana. Maana maisha yao maarufu mimi najua. Shemeji upo naye umemtosa. Eh, yule ulikuwa naye chimbo yule. Kweli upo naye umemtosa sasa hivi.
Hapana, mambo mimi sijaanza kuji
Ah, sema kweli.
Hapana, huyu maarufu bwana, huyu maarufu sasa hivi ujue shemeji kweli.
Anjella tujibu.
Eh, enda ukashamtosa.
Eh?
umri wangu kwanza uruhusu.
Kwa miaka mingapi? Unaona miaka mingapi?
Okay, oh, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV now.
Singataja jina lile.
Yo man, so tunaenda kutazama all night Harmonize feat Anjella kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Pia utaperform hapa hapa hiyo single. Yo man, big up to you kwa kutazama Friday Night Live ya EastAfricaTV today. Ibiza boy.
Yeah, man.
I want to say this before we go, before tunaenda kuangalia All Night ya mimi na Anjella.
Yeah. Yeah.
I want to say this loud, nataka kila mtu asikie. Friday Night Live the number one Tanzania East African show. For what? Sio kwa sababu ya program, sio kwa sababu ya decorations, sio kwa sababu ya usikivu na uonekanaji, but tangu kabla sijawa Harmonize, tangu niko Rajab, kila siku naona Friday Night Live zinakuja show nyingi zinaanzishwa kwa nguvu kubwa.
Naam.
Of course kila mtu lazima anapambania nafasi yake, anapambania tonge lake, but I've been seeing different shows zinakuja baada ya miezi miwili zinafanya nini?
Chadi.
Zinakufa.
Zinapotea.
Lakini Friday Night Live iko pale sio
Makofi tafadhali.
Mizinga mitano, mizinga mitano piga.
Bwana.
nyingi zikawa in the same time na zikawa za mashabiki wengi wakawa wanaangalia, lakini baada ya muda zinafanya nini?
Ndio. Ndio. Hola. Chadi.
Zinapotea.
So shout out to Friday Night Live, shout out to all team Friday Night Live,
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Eh, bwana.
kila mtu ambaye kuanzia producers. Ngoja niwaambie kitu kimoja Tanzania, nataka leo waelewe.
Yeah.
Ndio, wewe tuambie.
Like ukiona show, live show kama hivi inaenda, sio Bill Sepenga au a host hapa ambaye unamuona.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kuna watu wengi sana behind, kuanzia creativity team, producers, watu ambao wanaenda na time.
Sana.
Bwana Harmonize atakiwa afike saa 3, TID afike saa 2:30, watu ambao wanapiga simu.
Wakali wa misimu yote.
Yeah.
Na sikwambie mtu kuendesha show ya TV, I know the stress, na ikawa the best
So mchezo.
Oh yeah.
almost miaka 15 au 20. That's not easy.
Asante sana Harmonize.
Wakali wa misimu
So shout out to all
Asante sana, asante
yote.
East African team.
sana. Thank you, thank you.
What yeah.